Laptop Center, we deliver what is best.
Kama vijana ambao ni tegemeo la taifa na kesho tunategemea sisi tutakapostaafu nyinyi muweze kuchukua nafasi yenu. Kwa hiyo nafasi zetu muwe watumishi wema, mzingatie maadili yale ambayo tunafundishwa na viongozi wetu, tunajengewa uzalendo. Siku hii ya leo itumike iwe kama chachu ya kutukumbusha wajibu wetu ya kuwa wazalendo. Ili uweze kuondokana na vitendo vya rushwa ni lazima uwe mzalendo. Ukiwa mzalendo, ukiwa na maadili, utamfikiria mtu mwingine. Ukiwa mzalendo utakuwa na upendo. Ukiwa na mzalendo utamfikiria mtu mwingine. Pesa utakayokuja mikononi mwako ili uweze kuisimamia, utaiona kwamba ni ya Watanzania wote, sio ya kwako peke yako. Kwa hiyo wengine walikuwa wanasema tamaa, ni kweli ni kichocheo. Wengine walikuwa wanasema nini? Tamaa, sijui ni maisha magumu, hivyo ni vichocheo, lakini kikubwa ni uadilifu. Kwa hiyo niwaombe watoto wangu tukue katika maadili ili tuweze kusimamia rasilimali za umma kwa manufaa ya umma, na sisi tuwe salama, tusije tukakutwa na ile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo ndani yako utakutana na uhujumu uchumi, lakini mwisho wa siku unaweza ukakutana na utakatishaji.
Tumejumuika na Scout mkoa wa Mwanza wote, wilaya zote. Tumejifunza mambo mengi ikiwemo rushwa na usalama barabarani. Hivyo basi rushwa tumefundishwa umuhimu na hasara, tumefundishwa hasara za rushwa na vitu ambavyo vinasababisha kunakuwa na rushwa kwenye nchi yetu. Na pia tumefundishwa aina za rushwa ambazo tulikuwa hatuzijui. Pia tumejifunza vitu vingi, usalama barabarani, namna ya kuvuka barabara tukiwa kwenye kona, tukiwa sehemu mbaya.
Kwa kweli kwa kipindi ambacho tumeweza kupewa mafunzo haya ya pikipiki, kwa kweli tumepata faida sana kubwa sana, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanavagaa tu, wanashika vyombo vya kama pikipiki, wanaingia barabarani, hawana elimu yoyote, na ndio maana ulikuwa unaangalia kwa miaka ya nyuma ajali zilikuwa nyingi sana, lakini baada ya kuwa tumepewa hii elimu, kwa kweli tunamshukuru Mungu, ajali zimebakiwa ni za kawaida sana, ni chache, naweza kusema kwamba zimeisha. Kwa wewe ulikuwa ukienda kama hospitali kama Bugando, mpaka ukipelekwa kule, kama wewe ni afisa usafirishaji umepata ajali, hata wahudumu wa hospitalini walikuwa hawatujali. Ukifika tu kule kama ni mguu unakatwa. Lakini sasa hivi kwa kweli baada ya kuwa elimu tumeweza kupewa, naweza kusema asilimia 99 watu wengi wameweza kupata elimu, na kwa kweli kwa upande wa ajali zimepungua sana, na ajali zinazotokea ni kama za kawaida tu, kama ajali kama ajali. Lakini kwa upande wa elimu asilimia 99 watu wamepata elimu, na kwa kweli hata ule utii wa sheria barabarani wengi wanafuata sheria.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi asilimia 20 pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Agri. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu asilimia 100. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.